Mani Bakarobo, inakuja mpaka unapita kunigonga na ulikuwa unaenda wapi?
Mama Karobo umerudi?
Umenyonyo! Yaani nigonga fuzo, umekuja. Ina maana wewe uoni?
Mama Karobo unachonikelaga ni hivyo. Yaani uoga una tabia unaongea sana. Yaani watu majirani wanajua kabisa wewe umeshakuwa mwehu kwa sababu unaga speed ya kujilinda.
Yaani natamani nikukamate nikuminye wewe mume wangu, yaani wewe unanikera kila siku, wewe ni mtu wa visa tu. Yaani nafikia tu unakuja unanigonga na ndevu lako tunaumiza sasa, kulikuwa unaelekea wapi?
Sasa sikia nikwambie. Nimekusubiria sana, nimekaa kwenye mkeka Mama Karobo. Nikakusubiria kwenye mkeka nikasema mbona Mama Karobo haji apike chakula? Nimekaa pale njaa inazidi. Sasa naenda kwa wazee. Unajua wale wazee ukikaa pale wanapiga piga story. Kuna muda wengine wananunua sambusa, vitumbua. Yaani tu vitu vitu twakula pale ni twingi. Sasa kuna muda mtu akinipa kitumbua nakata kidogo kingine naweka kwenye mfuko kwa ajili ya Karobo akitoka shule asifike na.
Kwa hiyo unakaa kabisa mwenyewe unaelezea upuuzi wako, unaelezea ujinga wako. Kwa hiyo unatoka hapa unaenda kwenye kahawa kwa wazee, unapewa vitumbua unaweka mfukoni. Huoni kama unanidhalilisha? Ina maana watu watajua mimi nakunyima chakula wewe.
Hapa
Wewe Bakarobo, acha dharau zako za kipumbavu. Ona kurudi tena kupewa vitumbua kwenye mfuko. Na sitaki. Afu nikuminye mimi jamani. Mbona tafutia kesi? Nakuja niongea taratibu, majirani wasije wakasikia unanitafutia kesi Bakarobo.
Mama Karobo, sio kwamba nakudhalilisha mke wangu. Wewe umeenda huko na unajua kabisa umeacha mtu nyumbani na haoni, hawezi kuingia jikoni, afu unachelewa. Afu saa hizi unaanza kunilalamikia. Mimi nikikwambia mke wangu wewe ni Radio Bujumbura, unaongea sana mke wangu. Mimi naomba afu nimetafuta miwani yangu pale nilikuwa nimekaa sijaiona. Naomba uniangalizie.
Kwa hiyo kulikuwa unaenda kutafuta miwani mpaka nafikia hatua unaniparamia. Hebu nipishe.
Au nitafutie hiyo miwani Mama Karobo?
Utafi.
Hivi kwa nini naendelea kumfokea kiasi hichi? Nikiendelea kumwonyeshea ukatili, anaweza akanikimbia mapema. Hebu ngoja nijaribu kumpetipeti kwanza ili niweze kumtafuna taratibu. Ngoja nimpekee miwani yake, nimwonyeshe kwa kama anampenda.
Hii hapa nimeiona mume wangu, ngoja nikuvalishe tu turudi ndani. Hii hapa nimeiona mume wangu, nakuvalisha na turudi ndani. Sawa? Na usije tena tabia kwenda babani ukaa kwenye makahawa kupewa vitumbua na kuweka mfukoni itaonekana kama.
Sasa tunaenda, lakini mke wangu punguza kunifokea kama mtoto. Yaani mimi napata aibu jamani. Ila ipo siku Mungu.
Twende basi na wewe nyamaza, huo unatulia sehemu moja.
Zuu, unajua tumekaa hapa muda mrefu eh? Yaani Bakarobo mpaka saizi hajatokea na alisema atapita hapa.
Ni kweli muda unazidi kwenda na hatujamuona Bakarobo. Au mkewe atakuwa amemzuia.
Sio kweli amemzuia? Alafu unajua nini Zuu? Unajua mwenzako nimestop kazi zangu kwa sababu ya kukusaidia wewe. Naomba Mungu haya mambo yaende haraka haraka ili mradi nirudi zangu kazini.
Naelewa. Hata mwenyewe mambo yangu mengi sana yamekwama kwa ajili ya kumsaidia Bakarobo. Lakini sasa kinachonichanganya kila siku kukicha linakuja hili linakuja lile. Labda tusubiri atakuja tu.
Na pia tuzidishe tu kuomba Mungu kwa mambo ya binadamu. Yaani wewe unapanga umsaidie mwenzio.
Usichokijua, ana mwanamke wake anaitwa Zujati. Mdada fulani hivi mfupi, ana makalio makubwa.
Tuendelee hivi hivi na maombi. Unajua Bakarobo anateseka sana. Anateseka, mimi namuonea huruma. Yaani namuonea huruma yule baba. Vipi mbona umeganda? Kumekucha.
Bora nimeona nyinyi visungula. Nilikuwa nawatafuta nyinyi mlokwa na vichwa vidogo kama mmesingiziwa. Alafu nyinyi mnajikuta nani kwa mfano? Yaani mnakaa kabisa mnajikuta wanawake wa maana. Asa wewe. Hivyo wewe unajiona mzuri sana mpaka utembee na mume wangu mimi eh? Umeona mimi nimemshindwa? Au umeona mimi siwezi kumwendo? Tena na wewe mwenye kielele koadi ulioshindikana, unaokuja kuja nyumbani kwangu kuja kumchukua kila muda. Sasa nyinyi mimi nitawakomesha. Mimi sio chizi wa kunifanya mambo yenu ya kipuuzi kila muda. Tena na wewe ninarudi kwako. Wewe ndio unajifanya unapenda waume za watu kuliko kitu chochote. Nitakuzingua. Yaani wewe inamaanisha nitakuzingua. Unaona umwili wangu? Yaani baba Karobo kwa upende hivi hivi kinyama jinsi ulivyo. Ndio kanizimikia hivi hivi nilivyo. Usidhani wewe na makalio yako unajipeleka peleka mbele ukajua hatakupenda. Sasa sikia. Nakupa honyo. Kuanzia leo ukiendelea kufuatilia mambo yangu nitakukili. Kama unajifanya ndo una kielele umpeleke mimi mume wangu India, jipeleke wewe mwenyewe India ukaongeze urefu tena. Sogea hapa. Unakuwa kielele ukaaba tu unasumbua. Watoto wa siku hizi sijui wakoje. Hivi unadhani wewe hawa makalio yako unajipendekeza atakupenda? Kanipende hivi hivi jinsi nilivyo mama Karobo. Si unanielewa? Na ushakunaku wako. Na ukiendelea kufuatilia mambo yangu nakuua. Tena yani mukome na mukome kufuatilia maisha yangu. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Waangalia vichwa vyao vidogo kama watoto waliokosa wazazi vile. Tena waliokosa wazazi kidogo wana nafuu. Waangalia wafupi kama vipilikuma vya Kongo.
Halo shemeji Lahasa.
Yes, hello. Kibanio.
Vipi shem?
Safi tu.
Maana mimi ndo nataka nije huko saizi.
Sikiza Kibanio, nikwambie kitu kimoja. Huku msije. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea nayo ushahidi ninao mkononi.
Ushahidi umepatikana shemeji?
Ile simu nimeipata na nimeenda kuitengeneza, ushahidi wote ninao na ninavyoongea nayo hapa ipo mkononi nimeishika. Kwa cha kufanya wewe ni kukute nyumbani ili mali tujue tunaanzia wapi.
Ah, sawa shemeji.
Umenielewa?
Sasa hivi shemeji, hapa ndo natoka sasa hivi.
Haya, poa.
Huyo mganga kwa anaitwa nani shoga yangu?
Shoga yangu unaona mapozi wewe. Unaleta simu huku tu. Mimi bado mwaka huu napenda shoga. Katika mashoga na mapozi wewe namba moja. Kwenye kuongea unanipita. Muda wote simu attach huku tu, ila uko vizuri shoga yangu.
Asante. Anaitwa nani mganga?
Yani
Kwa huyu mtoto ni mtoto wa yule mama marehemu alofariki, si ndio?
Yani sio alikuwa mtoto wake.
Yaani mama anaomba kinoma. Kumbe ananiambia mke wangu wote ni ya kweli. Ila sio mbaya kwa sababu ushahidi ushapatikana. Tajua tufanye nini. Acha niende nikashirikiana na wenzangu. Imani nijue tunaanzia wapi.
Shoga yangu Tina.
Ehe.
Hapa nilikuwa naongea na shemeji Lahasa.
Ehe.
Ile simu ambayo ilikuwa imepotea imeshapatikana na ushahidi umepatikana. Na hapa ameniambia ushahidi wote ameshautazama kwenye simu.
Ehe. Kwa hiyo sasa mnafanyaje?
Ushahidi umeshapatikana, kwa inabidi niende tujue tunafanyaje.
Aha, sasa nikwambie kitu. Unajua mambo mliyofanya kienyeji sana. Tungeshirikiana toka mwanzo, kaka yako angeshaona. Mungu ni mwema, kaka yako angeona kabisa, macho yale yangeona hivi nakwambia. Sasa shoga yangu, unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Niko tayari kushirikiana na wewe kuanzia muda huu. Sasa basi, inabidi twende kwa shemeji yako Rahasa ili tukaangalie huo ushahidi kama unajitosheleza. Huyu lazima akomeshwe, hata kama sijaajiliwa, lakini haya mambo ya sheria mimi nayajua sana rafiki yangu. Sema tu nilikuwa sijawahi kukuambia. Ila sasa twende nikakuonyeshe.
Twende shoga yangu.
Twende.
Ni vizuri jamani tulivyokutana hapa. Lakini Kibanio, Nadhani nafahamu tuna mgeni hapa afu tumfahamu si wenyewe.
Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Tina. Tina, huyu ni shemeji yangu kwa Nasra. Nasra pia ni rafiki yangu.
Karibu sana Tina. Kama alivyokuambia Kibanio, hapa ni nyumbani kwetu na huyu ndo mume wangu.
Unaweza ukazungumza tu, haina shida.
Basi sawa. Simu ndio tumeipata. Nayo kwa sababu ukuwepo, hii simu jinsi ilivyopatikana ni kwamba tulikuwa na mwanasheria ambaye tumemtuma akapeleleze kwa Mama Karobo. Na kweli ameenda apeleleza na ushahidi aliupata. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na chokochoko za binadamu, leo hii hatupo naye tena duniani. Na jambo la furaha zaidi, hii simu leo ipo mikononi mwetu na ushahidi wote mimi nimeuona. Kwa hiyo nikaona sio vizuri kuchukua maamuzi peke yangu. Ndio maana nimekuita Kibanio ambaye tujadiliane wote na tujue tunafanyaje. Kwa sababu hili ni swala zito. Watu wengi huwaga wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo endapo tukishirikiana hili jambo basi mambo yote yataenda sawa. Kwa hiyo hapa ni kitendo tu cha kusema mimi nionyesheni ushahidi ili mradi tuweze kuliweka sana tujue tunaanzia wapi swala hili. Okay. Ngoja nionyesheni ushahidi mradi tujue tunaanzia wapi.
Kwa huyu mtoto ni mtoto wa yule mama marehemu alofariki, si ndio?
Yaani sio alikuwa mtoto wake, yaani ni mtoto wake mpaka sasa hivi.
Na
ni mwanae kabisa.
Na wewe ndio ulomsababishia kifo yule mama.
Ina maana kakaangu mateso yote anayopitia kwa sababu ya huyu shetani. Mama Karobo, kwani umemfanyia hivi kakaangu? Amekukosea nini?
Usilie rafiki yangu, yote yatapita.
Okay, anyway, huu sio muda wa kulialia. Hii tumeelewana. Cha kufanya hapa itabidi tujue tunamsaidia Baba Karobo. Na kama tulivyoongea, ushahidi ndio huu. Inatakiwa hapa ni kitu kimoja tu. Twendeni polisi ili tukawape ushahidi.
Usijali Kibanio rafiki yangu. Lakini mimi ningeomba kitu kimoja. Kwa mimi mwenye uzoefu wa haya mambo, serikalini hawaamini uchawi hata siku moja. Mtapoteza haki zenu kwa kushindwa kesi na yule dada. Hivyo vitu mkipeleka serikalini hawataweza kuwasikiliza kwa kitu chochote. Mimi ningewashauri kitu kimoja jamani. Naombeni twendeni kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo, kwa mganga.
Ni kweli wazo zuri. Ndio tumtafute mganga ili ule Makarobo naye tumkomeshe. Kwa sababu dawa ya moto ni moto.
Mganga huyo tutampatia wapi sasa?
Usijali rafiki yangu. Mimi hili swala nitahakikisha nalisimamia. Japokuwa nimesomea sheria na ninajua sheria, lakini hili swala nitalisimamia na tutatafuta mganga na kila kitu kitaenda sawa. Usijali kabisa kuhusu hilo.
Inatakiwa hata naye zile balbu zake anazozitwaga wakati anaongea naye zizibe, awe kipofu.
Hapana. Hatuwezi kumfanya Mama Karobo kipofu mpaka kakaangu atakapopona.
Basi sawa. Kama watu tumekubaliana hivyo, haina budi kufanya hivyo hivyo. Lakini kabla ya kwenda kwa mganga, itabidi kwanza tupite kwa Baba Karobo tukamjulie hali na tukamweleze kila kitu.
Zujat, umemsikia vizuri Mama Karobo alichokiongea. Zujat, nakusihi sana rafiki yangu, tuachane na hili swala la kumsaidia Baba Karobo. Anatishia hadi kutuua sisi. Yule mama ashindwi, yule mama ashindwi Zujat, tuachane nalo.
Sikiliza Nupti nikwambie. Mimi nipo lazi kufa kwa ajili ya Baba Karobo. Sijali lolote au sijali Mama Karobo ananichukuliaje mimi, Mama Karobo ananisukuma, ananipiga, sijali, nipo lazi.
ili tu nimsaidie. Unajua jinsi gani ninavyompenda Bakarobo?
Sio rahisi, sio rahisi Zujat kama unavyofikiria. Wewe alijakukuta tu, lakini ikikukuta ndo utajua.
Nupti, naelewa sio rahisi, ila nitapambana mpaka nijue hatima.
Mimi nakuonea huruma wewe rafiki yangu, nakuonea huruma sana. Najua Baba Karobo anaumwa, najisikia vibaya mimi. Yule mwanamke ni shetani kabisa yule.
Uwezi ukaniambia chochote mimi nikakuelewa. Kwa jinsi ninavyompenda Baba Karobo, siwezi kusikia mtu yoyote. Wewe ni rafiki yangu sana Nupti, ila kwa hili nipo lazi kwa lolote litakalokuja mbele yangu takabiliana nalo. Sikiliza Nupti, nikwambie, wewe ni rafiki yangu sana. Ndiyo, mimi najifanya jasiri, lakini bila wewe sidhani kama naweza kufikisha lengo. Sikiliza Nupti, hakuna kitu chepesi katika hii dunia. Ni kuongeza tu umakini na kujua jinsi gani tunakabiliana na hili jambo. Usimwogope sana Mama Karobo. Yule kwa sasa tunamhofia tu bila sababu zozote. Lakini jua ni binadamu. Binadamu kama sisi, tukimwamulia yule sisi hatuwezi, sisi ni watu wawili.
Sawa Zujat, lakini inabidi tuongeze umakini mkubwa sana kwa sababu yule mwanamke anaonekana ana roho mbaya sana, ashindwe kufanya kitu chochote yule.
Sawa. Ngoja mimi nielekee nyumbani.
Basi sawa, nitakupigia simu ili tuweze kuiweka hii mipango vizuri.
Hamna shida.
Bakalobo mume wangu.
Naam, Mama Karobo.
Abe.
Niambie.
Unajua hili swala la Zujati mi bado linaniumiza sana. Na hapa unaponiona yani nina wivu mwingi sana.
Sasa Mama Karobo, mimi nimeshakwambia toka awali. Umeniuliza kistaarabu nikakujibu kistaarabu. Baba Karobo, unapanga mipango na Zujati kwa sababu hakuna mpango wote ambao mimi nimepanga na Zujati. Nikakujibu kistaarabu pia, nikamwambia mimi sielewi chochote kuhusiana na Zujati. Zujati tunafahamiana tu. Umeelewa? Lakini hicho unachokiwaza kwenye akili yako hakipo kabisa. Acha hizo basi mke wangu.
Unahisi kama unanificha mume wangu, lakini mimi sifichiki. Na ujua ukweli wote. Na hilo swala ni wewe la kupeleka Zujati India. Mume wangu, unadiriki vipi kunificha mimi mkeo, unashindwa kuniambia ukweli? Haya, kama hutaki kuniambia ukweli, ila unatakiwa utambue huyo Zujati wako ambao unamwona bora kuliko mimi mkeo, nimemfuata, nimemchamba na nimemsuuza na nimempa onyo. Akiendelea kufuatilia maisha yetu mimi na wewe, nitamuonyesha mimi ni nani.
Mama Karobo.
Maana naona dharau zimezidi.
Asa, Mama Karobo, ujue hivyo unanikosea mimi. Ina maana umemfuata Zujati kumtukana. Kwa nini umtukane? Na una ushahidi gani kwamba yeye mimi na yeye tumepanga mipango yoyote? Basi ujue mke wangu, ujue unanishangaza sana. Unajua una sura nzuri lakini roho yako ni ya kishetani. Laiti kama India wangekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo kama wanavyoweza kubadilisha figo, mimi ningeenda kuubadilisha huo moyo wako ili tukuwekee kidogo moyo wenye huruma, ili uendane na sura yako kidogo agharabu. Mke wangu, usiwe umemtukana mtoto wa watu, hausiki.
Sasa kama hahusiki au anahusika, mimi na wewe tutajua nani mjanja na huyo mwenzio.
Mama Karobo, mke wangu, utamaliza gubu hilo lini? Eh? Utamaliza hilo gubu lini? Makarobo. Makarobo. Ah.
Namaliza kila kitu. Yaani usijali. Fashoni mpenzi wangu, naomba uniamini, mimi sina mapenzi na baba Karobo hata kidogo. Mimi nakupenda wewe. Kwani kila siku uniamini, lakini siku gani utaniamini mpenzi wangu?
Unajua ndio wewe unanipanga panga hivi hivi. Ndio kama hivi nafika pale na kukuta ile mara mnakumbatiana, mnakisiana, aisee mimi nimeumia sana. Yaani jua tu kwamba nimeumia afu sijapenda. Mwanamke ambaye anakupenda, unakuwa unakisiana.
Mimi nakwambia kila siku, ondoa wasiwasi. Mimi baba Karobo sipo naye, yani simpendi hata kidogo, namdanganya tu, na mnagailagai tu. Alafu kitu ambacho ukijui, nishamchunguza tayari na nishajua siri zao zote na kuhakikishia nitamaliza kila kitu. Sasa kwa nini uniamini mpenzi wangu jamani?
Unamaliza kila kitu.
Hey.
Sasa sawa, mimi basi sitaki unani uendelee kubaki naye. Kama vipi wewe mtimue kabisa, aondoke kabisa kwako.
Usijali mpenzi wangu kuhusu hilo. Nakuahidi na bonge la mission. Hilo likishakamilika na mtimu lia mbali. Afu pale nyumbani unakuja kuishi wewe mpenzi wangu Fashion.
Ah? Nije kuishi kwako.
Na unajua jinsi gani nakupenda eh?
Najua.
Asante.
Basi fanya wewe mpango wa kweli. Maana mara kibao unanipanga tu na mipango si na misheni, lakini baadaye zinafeli. Unanifanya nini nishindwe kuamini sasa?
Ngoja ni wewe nyumbani, maana nimemdanganya naenda kutafuta msosi. Kumbe nimekuja kuonana na baby wangu. Maana kishaga lina gubu lile baadaye.
Haya poa.
Bye.
Karibuni sana dada. Dada, karibuni.
Asante kaka.
Asante
Asante sana.
Ndio.
Kaka, wifi yupo?
Ah, unajua wifi yako bana, ukorofi wake haujaisha mpaka leo. Kanitukana, kanichamba. Kisa kumwambia tu amwekee chakula. Afu nisiongee mbele za watu hivi. Mnisamee jamani. Unasikia kaondoka, kasema kwamba anaenda kutafuta ugali
Kama mke wako hayupo ni jambo zuri sana, kwa sababu ujio wetu hapa ni kukwambia kwamba katika swala lako la kupona linakaribia, na unavyotuona hapa sisi tunaelekea kwa mganga.
kwa mganga.
Ya, kwa mganga. Na tumeona tukwambie kwa sababu jambo lolote ambalo litakalohitajika kule, labda mganga atasema tukuite wewe, uwe mwepesi kuitikia wito. Kwa hiyo tumekuja kukupa taarifa ili mradi usione jambo hili geni baadaye tukija kuomba msaada wako.
Pia Baba Karobo, usijali, tunaomba ushirikiano wako kwenye hili. Kidole kimoja hakivunji chawa, na sisi tumeamua kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kukusaidia wewe uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida, ukaona kama sisi tunavyoona, lakini pia utafurahia hali yako, utarudi kama zamani ulivyokuwa unaona mwanga na vingine vyote vilivyopo duniani. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako, ushirikiane na sisi kwenye kila hatua.
Mr. Jacob. Kama alivyosema ndugu yetu hapa na mume wangu, sasa hivi lazima utaona, na hili halitochukua muda mrefu sana, kwa sababu kuna msemo ambao unasema anayeua kwa upanga naye anakufa kwa upanga. Kwa hiyo subiri matokeo tu Mr. Jacob.
Basi sawa, mimi nimewasikia. Dada, unajua mwanzo ulinificha ficha, uliniambia kwamba unashirikiana na marafiki zako, mtafute namna gani mnaweza mkanisaidia nikaweza kuona tena, ila sikujua kwamba mtafika kwa waganga.
Kaka.
Lakini hata hivyo, kwani mganga ni nani? Mganga si mtu ambaye aliaminiwa kwamba anaweza kawa na dawa binadamu wenzake wakatumia na zikatibu. Mimi hata msingekuja kunipa taarifa kiukweli, yani ningekubaliana na nyie kwa sababu nimechokana na hii hali. Ndugu zangu mnisamee, maana siri ya ndani si ruhusa kuitoa nje, lakini mimi naitoa nje kwa sababu natetea nafsi yangu, nataka mboni yangu. Mimi kwa vyovyote vile mtakavyosema niko tayari kushirikiana na nyie ndugu zangu. Mimi lengo niweze kuona. Wasiwasi sina. Wasiwasi yangu ni kwamba endapo nitaona, nitaondokana na hizi dharau za huyu mama Karobo fake. Unajua mpaka leo sijamwambia mwanangu ukweli kama huyu sio mama yake.
Umesikia dada, sijamwambia kabisa, yani nimelificha moyoni ili mwanangu akue. Kama mtafanikisha kwa hiyo mganga, hata mkiniita sasa hivi nitakuja. Nyie nendeni, mimi naambia nawapeni go ahead. Endapo mtafanikisha huko niiteni, nitakuja. Kikubwa tu Mungu atusaidie niweze kuona ndugu zangu. Mungu awatangulie. Eti
Sawa Baba Karobo, lakini angalizo ni kitu kimoja tu. Usimwambie mke wako ili swala. Kwa sababu endapo ukimwambia mipango yetu inaweza ikafeli.
simwambii we, simwambii yule ni shetani, simwambii. Ni Rahasa. Naomba yani nakushukuru kwanza, umekuwa bega kwa bega na dada yangu katika kusaidia swala langu. Mimi naombeni jamani, simwambii, haki ya Mungu simwambii. Simwambii, Mungu atawatangulia jamani. Mimi nataka kuona ndugu zangu, nataka nione tena.
Haya sawa Baba Karobo, siache twende.
Sawa, asanteni kwa kuja kuniona na kunipa taarifa ambayo kidogo imesisimua nafsi yangu.